Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ameshaelekeza kwamba Dar es Salaam hataki ifungwe, ifanye kazi masaa 24. Na kwa mantiki hiyo leo tumekuja kutembea kwenye eneo hili tuone namna ninyi mnavyofanya biashara zenu. Mheshimiwa Rais anataka watu ambao wanajituma kufanya kazi, lakini zaidi pia wanatambua umuhimu wa kulipa kodi kwa maslahi mapana ya taifa letu. Maana yake ninyi ndugu zangu wana Mbezi, fahamuni kwamba mji huu ni mkubwa sana. Ninyi mkilala, wenzenu wakawa macho, wenzenu wataingiza pesa, ninyi mkiwa usingizini. Kwa hiyo mnachokifanya leo mmenifurahisha kwa dhati ya moyo wangu, kwa sababu ndio maono ya Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia kwamba ninyi mfanye kazi masaa 24. Kilichopo hapa ni nini? Kilichopo hapa na waomba hata siku moja, wala msije mkarudi nyuma katika kufanya biashara zenu. Jambo ambalo ninamwelekeza mkuu wa wilaya hapa, namwelekeza mkurugenzi, namwelekeza mstahiki meya, waende kwenye vikao wakapitishe pesa haraka, wanunue taa, wafunge eneo hili na kuwe kweupe. Kukishakuwa kweupe hapa, mtafanya biashara zenu vizuri na hakuna mtu mwingine atakayewasumbua. Sikilizeni ndugu zangu wana Dar es Salaam. Ndugu zangu wa Dar es Salaam, nilisema hivi, mkoa wa Dar es Salaam ndio mkoa unaopaswa kuulinda kuliko mahali popote. Tukienda mikoani muda huu watu wamesinzia. Na kwa sababu wamesinzia, maana yake huwezi kufanya biashara. Lakini leo wanasiasa wanapenda kutumia mkoa wa Dar es Salaam kuja kuchafua hii amani mlioilinda. Leo hii nyinyi ndugu zangu wana Ubungo, mkiingia kwenye mikumbo ya kudanganywa na maneno machafu ya wanasiasa, mtapafunga hapa, mtashindwa kupeleka watoto shule, mtashindwa kuhudumia wazazi wenu, mtashindwa kujihudumia wenyewe, mtashindwa kulipa kodi, mtashindwa na mtaaibika kwenye huu mji na mtaukimbia kurudi kijijini. Mkiona mtu yoyote anataka kupachafua Dar es Salaam, mfukuzeni kabla hajakamatwa na polisi. Mara nyingi mimi nawaambia watu na wanahisi nadanganya, siasa zinaharibu biashara za Watanzania. Mkiona mtu anasema tuandamane, mwambieni tuko tayari kuandamana kwa maandamano ya kiuchumi na sio maandamano ya kisiasa. Leo ninyi ndugu zangu mko hapa mnafanya biashara. Wapo wanaume kama mimi wakirudi nyumbani wanatukanwa na wake zao. Kwa wake zao wanawaambia hawakuwa kwenye biashara, walikuwa kwenye michepuko. Lakini yuko hapa mwanaume amekomaa ili afanye marejesho kesho. Yuko hapa amekomaa ili kesho alipe kodi ya nyumba. Yuko hapa amekomaa ili amhudumie mama mkwe. Yuko hapa amekomaa ili ampeleke mtoto shule. Lakini amekubali kutukanwa ili afanye biashara, ili aondokane na mambo kama hayo, kwa sababu kuna amani. Kwa ndugu zangu wana Ubungo na Mbezi, naomba sana mawazo ya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan ya kuwataka ninyi mfanye biashara masaa 24, tumieni faida ya kuwa Dar es Salaam, kwa sababu mkienda mikoa mingine hii faida haipo tena. Tumesema kwamba Dar es Salaam hii kuna vibaka kweli, vibaka wapo, uongo kweli? Wanyang'anyi wapo, uongo kweli? Lakini tumejitahidi sana kuhakikisha kwamba Dar es Salaam inakuwa na amani. Niwashukuru sana jeshi la polisi, wanafanya kazi na majeshi yote yaliyopo Tanzania. Vibaka tulionao ni matokeo ya malezi mabovu ya wazazi wetu huko majumbani. Mimi mkuu wenu wa mkoa sihangaiki na kibaka. Kibaka kwangu ni mtu mdogo mno. Nitakuwa natumia bunduki kuua mbu. Kibaka mkuwekeni tu kwa pani wenyewe, mdhibitini. Kibaka mkimkamata mpigeni tu hapo, mwambie acha tabia hiyo, sawa? Mmenielewa eh? Mwambieni acha tabia hiyo, acha. Mimi mniachie ni dili na majambazi. Jambazi anashika bunduki na mimi huku ninazo. Kibaka anashika kiwembe, anashika kakipanga, anashika mkasi. Yule mkasi akiushika mwambie hiki nini? Ulitaka kufanya nini? Hebu tukufanye wewe. Huyo ndio kibaka.
Mmenielewa ndugu zanguni eh? Kwa Kibaka ni mali yenu na lazima mmuonye ili abadilike tabia na awe raia mwema. Jambazi ni mali yetu, tukimkamata tutamuonya na atashughulikiwa kwa mujibu wa vyombo vya dola. Na ndio maana waambieni, tangu mmefika hapa mmeshaona majambazi. Majambazi tunadili nayo kila siku. Zipo taarifa zinazosema jeshi la polisi linateka watu, jeshi la polisi linaua watu. Jamani, sikilizeni. Wiki mbili zimepita, mama mmoja amemtafuta sana mtoto wake wa kike ambaye alikuwa ni mama aliyeolewa na watoto, lakini kumbe yule bwana, yule mama, kilichotokea, huyu anayemuita mume wake alimchukua akaenda naye mahali kwenye gari wakiwa wawili, akamchinja, akamkata vipande karibu 100. Yule mama kule anamtafuta huku anasema jeshi la polisi limemficha mtu. Mwisho tumekuja kugundua yule bwana kichwa amekitupa Mbezi Beach, mikono ametupa Bahari Beach, sijui kitu gani ametupa wapi. Tulipombana akaenda kueleza, anasema ulikuwa ni wivu tu wa mapenzi. Wivu wa mapenzi umkate mtu vipande 100? Jamani, mnanielewa mpaka hapo? Kwa hiyo stori mnazozipata mtaani, jitahidini pia na nyinyi kuziweka wapi? Kama jeshi la polisi lipo kuwalinda nyie, inakuwaje leo tena linamchukua mmoja wenu linamuua na kumficha? Kwa hiyo wanasiasa wana yao, msiwaingilie, waache waseme, lakini na ninyi mnajiongeza kwamba hivi inawezekanaje? Juzi tena zimepita wiki moja, bwana mmoja amegombana na mke wake pale Gongo la Mboto, amemnyonga na yeye akanywa sumu ili afe, lakini kwa bahati nzuri hajafa. Amekuja kupona, anasema mimi niliona mke wangu anaongea na mtu kwenye simu. Kwa hiyo ndugu zangu akina mama, mnapitia wakati mgumu. Mkigombana huko ndani, jeshi la polisi litaingilia wapi? Mlango umefunga. Kweli muingie chumbani, halafu jeshi la polisi lije chumbani liseme sasa sinzia, sasa amka, sasa fanyeni mnachokifanya, mmemaliza na mimi naondoka. Kweli jamani, inawezekana? Kwa hiyo kuna vitu ambavyo vikitokea tunasema kweli jeshi la polisi linahusika. Kuna vitu vikitokea tunasema mlinzi wa kwanza ni wewe mwenyewe. Hata mimi mkuu wa mkoa hapa mnaniona niko na walinzi wengi hapa, lakini nikiondoka nikaenda kukaa pale nikaanza kunywa bia za watu, nasema mimi sitaki kulipa. Nikitoka hapo nachukua mke wa mtu naondoka naye, alafu nasema utanifanya nini? Watanichinja masikio na kitambi kitaondoka, na hata kama mimi ni mkuu wa mkoa. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo mlinzi wa kwanza wa amani ni ninyi ndugu zangu. Kwa hiki naomba mnielewe. Leo tunakwenda kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa. Watafika waongo hapa. Unajua ninyi sikilizeni, kataeni kulipa ushuru huu, fanyeni hivi, ondokeni hapa. Leo hapa ukisha pafunga watoto watakufa. Leo daladala isipofanya kazi watoto watakufa. Na nyinyi mnafanya kazi leo kwa maslahi ya watoto wetu. Uongo kweli jamani? Wengine mnafanya kazi hapa, mama yako, baba yako, mdogo wako, shangazi yako amelazwa Ocean Road, anatakiwa vidonge kila siku. Uongo kweli? Sio kwamba napenda sana kuwa hapa, lakini wakati fulani kwa sababu ndio njia ya kujikimu katika maisha. Sasa kija mtu akasema mpafunge, na wewe kweli ukakubali, polisi wakapiga mabomu wakapafunga siku 5. Jamani, inawezekana? Kwa hiyo ombeni Mungu, wale mnaosali sali, wale mnaofanya dua piga dua. Tunataka biashara masaa 24. Na mkurugenzi, kwa sababu kuna mikopo sasa imeshaanza kutolewa ya halmashauri, watu kama hawa ambao ni vividly kabisa wanafanya biashara hapa, mnakuja mna sample hata watu 15 20 kwamba ninyi kweli mnafanya biashara, bwana kwa kikundi kao, mna inject fedha, mnawapa mikopo ya riba nafuu ambayo haina tariba kabisa. Uongo kweli jamani?